Sana kuzuia uhalifu, kwa sababu uhalifu utakapoanza wewe kuuzuia hauwezi kuja kwangu. Swala lingine muhimu ni kwamba tunasafiri kwenye vyombo vya usafiri, kuna mambo mengi tunaposafiri sisi kama polisi, kikosi cha wanamaji, tofauti na kufanya shughuli za ulinzi nchi kavu, pia vile vile tunafanya shughuli za ulinzi na usalama katika bahari zetu na maziwa makuu ya nchi. Mojawapo ya shughuli zinazozifanya ni kufanya doria na taasisi zingine na idara mbalimbali kuzuia makosa na kukamata na kupeleka mahakamani. Pamoja na hivyo, vile vile tunazuia masuala ya magendo baharini na pamoja na maziwa makuu. Tunazuia vile vile usafirishaji haramu wa binadamu na mambo mengi. Kwa maana hiyo, tunapozungumza na nyinyi, nyinyi ni wasafiri ambao mnasafiri baharini, mnaweza mkaona mengi ambayo si mazuri, hawafuati sheria za nchi. Ni rahisi sana kutufahamisha ili na sisi tujue tunachukua hatua zipi ili abiria wote wanaosafiri kwenye vyombo vya majini pamoja na abiria wengine ambao wako nchi kavu na fukwe za bahari ya nchi hii na maziwa wanaishi kwa utulivu na amani. Moja ya shughuli zetu tunawategemea sana nyinyi kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Sambamba na hilo, nampisha Inspekta Azari aje kuzungumzia swala la ukatili wa kijinsia. Ukatili ni nini na kwa nini inatokea?
Leo tumewatembelea wasafiri kwa ajili ya kuwapa elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini vile vile ni kuongea na nyie katika kauli mbiu yetu ya tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Kwa mfano, leo hii watoto wengi wamemaliza darasa la saba. Wewe kama mzazi umeongea na kijana wako au binti yako juu ya masomo ya sekondari, na huko anakokwenda anaenda kukutana na watu gani? Sasa kauli mbiu yetu hii ya tuwaambie kabla hawajaharibiwa, wewe mzazi ndio inakuhusu wakati huu wa kumsihi kijana au binti ambaye amemaliza darasa la saba. Ukaongee naye huko anakokwenda shule. Kama itakuwa ni ya bweni, hakutakuwa na mzazi, kutakuwa na mwalimu, kutakuwa na matroni na kutakuwa na wanafunzi tofauti tofauti, na wanafunzi hao wana tabia tofauti tofauti. Msihi mtoto tabia atakayotoka nyumbani kwao iwe ni ile ile atakayorudi nayo. Asirudi na tabia za magrupu mengine, asirudi na tabia atakazoenda kujifunza kwa wanafunzi wenzake. Mwambie mtoto wako ukweli ukatili unavyokuwa, mwambie kuna mapenzi ya jinsia moja asije akakubali, mwambie kuna mambo ya kubakwa, kufanyiwa vitendo vya kupigwa pasipo na hiari yake. Kwa hiyo ongea na kijana au binti, umwambie madhara kwamba leo utafanyiwa kwa sababu utatunza siri, lakini kesho maisha yako yatakuwa wapi? Maradhi atakayoyapata hiyo shule haitamsaidia tena. Atamaliza form 4 lakini mtoto atakuwa ameathirika. Atamaliza form 4 tayari mtoto ni shoga. Kwa hiyo lazima tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Kingine pia ni sisi kama wazazi kutoa taarifa za vitendo vya ukatili katika vituo vyetu vya polisi. Unapokuwa unaona au unakuwa unasikia kwa majirani, basi uwe wa kwanza kama balozi wa kuvipinga. Kuna wazazi wengine mmekuwa mnavishadadia, mnaona kabisa huyu mtoto analelewa na mama wa kambo, mmepanga nyumba moja, unaona mtoto anapigwa asubuhi, anafanyishwa kazi, umri wake ni mdogo, na wewe jirani unaangalia na unaona ni kawaida. Jamani, mpende mtoto wa mwenzio kama wa kwako. Leo ukiangalia wa mwenzio anafanyiwa hivyo, na wako atafanyiwa. Tunapokuwa na uchungu, tunatengeneza kizazi kizuri cha kujenga taifa letu. Kwa hiyo wazazi, nikawasihi mkaongee na watoto wenu, mkawaambie ukweli, mkawaeleze maradhi. Maradhi yapo, mimba za utotoni zipo. Mtoto wa kiume akilawitiwa na akizoea hiyo hali atakuwa shoga. Je, wewe utakubali mtoto wako awe shoga? Akwambie leo mama nataka Utaumwa, lakini kwa sababu ya uvivu wako kwamba ulishindwa kumwambia mapema, mtoto akaona ile hali ni kitu cha kawaida, inawezekana, lakini kumbe alikuwa hajui ni kwa nini anafanyiwa vile, kwa sababu labda anapewa hela, anapewa fedha shuleni, anapewa simu ili aweze kuchati. Kwa hiyo tukawe wakali na watoto, tukawahusie vitu vizuri, tukawaongee nao, tukawaambie wasome kwa bidii na waje kujenga taifa la kesho. Asanteni sana na karibuni polisi. Lakini wewe kama mzazi unaongea na kijana juu ya changamoto anazokutana nazo, au wewe unakaa tu, nimekuambia uende tuition, kwa nini hujafanya hichi? Tuwaongee na watoto wanapata changamoto gani kwa lugha za utaratibu. Wakina mama, wakina baba, wale ambao ni walezi wazuri, tutafute muda. Tumekuwa tunajikita kwenye biashara muda mwingi na tunasahau watoto. Tunaona watoto ni watoto wa dada, watoto ni watoto wa anti. Hao hao maanti tunaowaamini ndio wametuharibia watoto. Kwa hiyo muda mwingi lazima umwambie mtoto, hata anti anapokaa naye pale nyumbani, ni vitu gani huwa wanaongea, wanaongea vitu gani, anamuonaje anti? Kwa hiyo wazazi tusiwe wavivu, wazazi tusichoke na watoto wetu. Kizazi kimeharibika, watoto wameharibika. Wewe leo mzazi unatafuta mtoto wako, unalipa ada international school, lakini kesho mtoto anakuwa shoga kwa sababu hujamwambia ukweli. Na kule mtoto anakofanyiwa anaambiwa usiseme. Unakuja unashangaa mtoto ameshaharibika, mtoto ameshakuwa mgonjwa, mtoto anakuambia leo nataka nikaolewe. Je, we baba utakubali kwa mila zetu za Kitanzania? Lazima utaogopa na utashangazwa. Sasa tukawaambie kabla hawajaharibiwa.
Like me swimming a lot of